Leo ni tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025. Ni siku ama tarehe ambayo inaenda kuweka historia katika nchi ya Tanzania. Kwa wale wafuatiliaji wa masuala ya utawala bora, lakini demokrasia pamoja na masuala ya siasa kwa ujumla, ni tarehe ambayo wanatarajia na macho na masikio yao na fikra zao ziko katika jiji la Dodoma, ambako tunatarajia kwamba leo tutapata kufahamu majina ya baadhi ya wagombea ambao watarejeshwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuwa wawakilishi wa wananchi wa majimbo hapa nchini Tanzania. Lakini yote na yote, wengine wanawaza kwamba je, wale wote ambao walikuwa wameongoza kwenye kura za maoni watarejeshwa? Na kama hawatarejeshwa, nini kitatokea? Je, kinaweza kutokea kama hiki ambacho kimetokea katika mkoa wa Mtwara, hapo Masasi katika kata ya Lukuledi, ambapo baadhi ya wanachama na viongozi wa chama hicho ambao wameamua kurejesha baisikeli, kurejesha pikipiki na kujiuzuru nafasi zao za uongozi kwa kile ambacho wanadai kwamba mgombea aliyekuwa ameongoza kwenye kura za maoni katika kata hiyo kuwa diwani wa kata hiyo, jina lake limekatwa, amerejeshwa mtu ambaye alikuwa nafasi ya pili, na mtu huyo ambaye akushinda ama kuongoza kwenye kura za maoni anadaiwa kwamba alitoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akajiunga ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuchukua fomu kisha kuwania nafasi ya udiwani. Hakushinda au kuongoza kwenye kura za maoni, lakini vikao ama viongozi wa chama hicho ngazi ya mkoa ama ngazi ya wilaya, lakini kama ujuavyo kwamba majina haya ya udiwani yalikuwa yanaishia ngazi ya mkoa, hivyo kikao ina maana cha halmashauri kuu ya mkoa wa Mtwara kimemrejesha mtu ambaye hakushinda, lakini pia ametoka Chadema. Hebu tuwasikilize kutoka kata ya Lukuledi kama wanavyoeleza na yao yote wanayamwaga hapa.
Kwa majina naitwa Maria Benedicto Antapa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa tawi la Lukuledi A, kata ya Lukuledi. Kitu kilichofanyika hatujapendezwa nacho, kwa sababu tumepiga kura kwa mwenendo mzuri, wajumbe tukakubaliana, kila mtu alipiga kura mwenyewe kwa siri akamchagua mgombea anayemtaka. Na kwa hatua hiyo mgombea namba 1 alipata kura 92, mgombea namba 2 alipata kura 72, mgombea namba 3 alipata kura 71, mgombea namba 4 alipata kura 61. Lakini cha ajabu kinachotushangaza sisi wajumbe, mgombea namba 2 inaonekana mshindi, wakati sisi tulimuibua mgombea namba 1 alipata kura 92 kwa kishindo, ina maana aliwashinda kura 20. Inakuwaje leo atangaze mgombea huyu? Lakini pia na mgombea huyu Hamza Kalembo, yeye ametoka kwenye Chadema, hata itikadi za Chama cha Mapinduzi hazijui. Sisi mgombea wetu ni mgombea halali, hana tatizo kwenye chama, yaani amepita na tumemchagua kwa uhalali. Lakini leo hii tunaletea mgombea ambaye sisi hatukuwa naye, na huyu hatuwezi kumchagua kwa sababu hata kwenye chama hajaiva. Kwa nini tumchague huyu wakati hajaiva kwenye chama? Wakati sisi tunamgombea tunamjua na ametulia, yuko vizuri. Kwa hiyo nyinyi Chama cha Mapinduzi, sisi leo tumeamua kuwarudishieni kadi zenu, kwa sababu sisi hatuna umuhimu kwenye chama chenu. Mubaki na chama chenu, sisi tubaki na maisha yetu ya kawaida. Nyie endeleeni na chama chenu, sisi bora tuende shambani tukalime. Na mabaskeli yenu haya mnazoziona hizi pikipiki hii, baskeli hizi na zingine wanaleta huko. Sisi tumewachokeni. Nyinyi Chama cha Mapinduzi hamuko vizuri. Nyinyi mnafuata maslahi, mnafuata hela. Huyo mgombea mnafuata rushwa. Ndio tulichokiona sisi. Nyinyi hamwangalii chama na hamwangalii mgombea na wajumbe wamechagua kiasi gani. Ndio ninachokisema mimi. Kwa hiyo endeleeni na chama chenu cha Mapinduzi, bora tuwe tu watu wa kawaida. Kwa sababu
Mlichokifanya sicho. Mlichokifanya sicho. Tunachokisema sisi. Nyie fanyeni mambo yenu, hatutaki. Msituhusishe tena kwenye mambo yenu. Msituhusishe. Kwa sababu 92 72.
Tumechoka kuchaguliwa wagombea hao mnazoea.
Tumechoka kutuchagulia wagombea. Kama mungejua hilo, kama mlimtaka huyo, mungechagua wilayani na mkoani huko huko, mkaleta tu jina, msingetuambia tupige kura.
Mngechagua wenyewe.
Kwa nini mlituambia tupige kura? Ina maana sisi wapumbavu hatuna akili. Kwa nini msituambie tusipige kura? Sasa uchaguzi mkuu hatupigi kura, nyinyi fanyeni yenu na muje kuchagua wajumbe wa halmashauri ya kijiji, muje kuchagua mabalozi, muje kuchagua kamati ya siasa na mambo mengine.
Kura tupigi kwenu.
Sisi tumechoka kuburuzwa buruzwa na hatutaki muje kuchagua. Na kama mlitaka mungechagua nyinyi wenyewe huko, kungeleta jina. Hiyo sababu mnayoleta nyinyi ya kusema kwa sababu ametoka kwenye Chadema amekuja CCM, kwa hiyo lazima tupitishe.
Wabunge kwa rais.
Hiyo sababu yao ilikuwa ya zamani ya Magufuli. Sisi wajumbe tuna haki zetu. Kama tuna haki zetu, kwa nini msifuatilie haki zetu sisi tunazozitaka? Mnatuletea mgombea si ambaye tunataka. Sasa muje hapa ofisi ya chama, muje kutafuta wajumbe, mabalozi, wenye vitu wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Sisi tumechoka kuburuzwa. Muendelee na mambo yenu, tumechoka.
Kwa majina naitwa Phineas Victor Milanzi, ni mwenyekiti wa UVCCM tawi la Lukuledi B. Kwenye serikali ya kijiji ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Moja, sababu iliyonipelekea kurudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kujiuzuru nafasi yangu ya ujumbe wa halmashauri ya kijiji kwa sababu ya kukosa imani ya Chama cha Mapinduzi juu ya matokeo yaliyotokea. Pili, nimeguswa na kutokana na ukosefu wa imani juu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Kwa sababu nazungumzia hivyo kupitia kauli za diwani aliyoteuliwa pamoja na wapambe wake. Alianza kujinasibu kabla hata jina lake halijarudi. Tatu, nimeamua kurudisha na kujiuzuru nafasi ya ujumbe wa halmashauri ya kijiji kwa sababu pia Hamza Saidi Kalembo nimefanya naye kazi mimi nikiwa katibu wake mwenezi. Udhaifu wake na ujua kwa sababu nimefanya naye kazi na alipokosea na pajua akiwa kama diwani, na nikaamua kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka 2021 na kujiunga chama tawala mwaka 2022. Kwa hiyo basi, baada ya kuona udhaifu huo, nikaona mtu huyu hawezi kunifaa, nikaamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, maisha yangu ndani ya Chama cha Mapinduzi na yeye akiwa diwani, nimeshuhudia miradi kadhaa akihujumu.
Hao ni baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa ngazi mbalimbali za kijiji, na kama walivyoeleza kwamba wanaamua sasa kuachia ngazi kwa sababu hawajazingatiwa yale maoni yao ama kura zao ni kama walifanyiwa kama geresha tu. Lakini sasa tunaenda kupata leo majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge. Je, nini kitatokea? Je, nini kitakachojiri? Tusubiri muda wa Chama cha Mapinduzi kitakapotangaza majina ya wagombea wa nafasi hizo za ubunge. Kwa mkoa wa Mbeya, baadhi wameamua kuzima simu zao ili wangoje ngojee kidogo ili wapate nafasi ya kuona ama kusikia ni akina nani wamerudishwa katika majimbo ya mkoa wa Mbeya. Kwa nini lakini wanazima simu zao? Leo kuanzia saa 2 majira ya saa 2 kwa saa za Afrika Mashariki, mkoa wa Mbeya kuna giza, yani umeme umekatika, na taarifa ya TANESCO ni kwamba umeme huo utarudishwa majira ya saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Nini kitatokea? Na je, hapo ulipo wewe mtazamaji, nini unachokiona? Lakini katika kata ya Lukuledi huko Masasi, mkoa wa Mtwara, wanachama na viongozi wameamua kurudisha baiskeli na pikipiki kwa sababu mgombea aliyekuwa ameongozwa kwenye kura za maoni hajarejeshwa. Je, katika majimbo mbalimbali ambako labda hawatarejeshwa wale waliokuwa wameongoza kwenye kura za maoni, nini kitatokea? Na haya yanayoendelea kinaashiria nini? Karibu mtazamaji kwa maoni yako, lakini niendelee kukushukuru zaidi kwa ajili ya kutoa support yako kwangu, kusubscribe, kulike, kushare, lakini Kujulishana pia mambo mengine ambayo yanaendelea katika nchi nyingi za Afrika lakini na dunia kwa ujumla. Karibu kwa maoni yako katika jambo hili, wakati tunatarajia kusikia majina ya wagombea wa nafasi za ubunge ambao wameteuliwa lakini wanaenda kuwa weti wawakilishi wa wananchi. Karibu.